Nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Twende pamoja, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Twende, sema ndiyo tena mara moja pamoja nami. Nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Twende mara ya mwisho, ninasema ndiyo, ninasema ndiyo. Haleluya, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa falme, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya saa hii, e Mungu wa mbingu na nchi.
Sante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kusimama pamoja nami saa hii, e Bwana, wakati wa mabadiliko ya neema ya kimungu katika maisha yetu. E Mungu, ninaomba utukufu wako na baraka zako, e Bwana, mchana wa leo. Ninaomba uweza na nguvu zako Mungu wa mbingu na nchi zikaende kuwa juu ya kila mmoja wetu Bwana Yesu, ndani ya hizi dakika chache, e Mungu, tunapoendelea na somo hili, e Bwana, ninaomba neema yako Bwana itufunike. Ninamwinua kila mmoja, e Bwana, ninakusihi Bwana ukanitie mafuta kwa ajili ya huduma hii, lakini pia Mungu ninaomba anointing, very special anointing kwa watoto wako, e Bwana, ili Mungu ukaachilie upako kwenye masikio yao ya ndani na ya nje Bwana, wapate neema ya kusikia na kufanyia kazi kile ambacho Mungu umesema. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kubwa, asante sana wale ambao tayari mko hewani, na ninajua jambo moja tu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukitazama hapo chini unaona sehemu ya kushare, share kwa watu wengine pia. Ukishare kwa watu wengine, maana yake inakwenda kwa zaidi ya watu wengi sana ambao wapo kwenye akaunti yako, na tutakutana pamoja kwenye wakati huu na madhabahu hii ya wakati wa baraka, wakati wa baraka, wakati wa mabadiliko ya baraka. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu sana. Jana nilipata nafasi ya kusema neno la Mungu na nilikuwa nimeanza somo lenye series lenye kichwa kinachosema The Power of the Dream, yani nguvu ya ndoto. The Power of the Dream, nguvu ya ndoto. Na lilikuwa ni somo ambalo lilikuwa very powerful, na ilikuwa ni msingi jana nilifanya, na kwa kweli muda wangu haukuwa mzuri. Watu wengi sana wamejaribu kusema na kunitumia ujumbe kwamba Pastor, tunaomba lile somo liloanza jana ulirudie, kwa sababu watu wengi sana hawakupata muda wa kusikiliza. Muda wangu wa mchana ulibanwa kidogo na huduma, na tukawa tumefanya wakati wa jioni. Na bahati mbaya watu wengi walikuwa kwenye shughuli zao, wengine walikuwa njiani warudi majumbani. Kwa hiyo watu kadha wa kadha wameomba nirudie ule msingi wa kwanza, na wala mimi pia sipati shida, kwa sababu ninajua ni msingi ambao ulikuwa ni msingi uliobeba mafuta makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimepokea maombi ya watu waliosema niweze kurudia, na nitarudia tena kwa wale ambao hawakuwepo jana. Nitakwenda kuanza mwanzo, lakini nitapita in briefing, yani sitaenda deep sana ili tuweze kusonga mbele, ili angalau wale ambao hawakuwepo pia waweze kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 37, ukianza ule mstari wa kwanza mpaka wa 11, utaona pale habari za kijana Yusufu. Na kijana Yusufu wakati ule alikuwa ni kijana mdogo, na Mungu akawa akisema naye habari kubwa, na alikuwa na miaka 17. Lakini tunapokwenda mbele kidogo, ninaomba tu nisome ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Mstari wa 9 mpaka wa 11 katika kitabu cha Mwanzo 37, neno la Mungu linasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, Bali baba yake akahifadhi neno hili moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaka kuzungumza habari ya nguvu ya ndoto, ninaomba twende pamoja na hebu tusije tukarudi kwenye ule uzoefu wa kawaida na tukawa tunafikiri habari na kwamba nataka kuzungumza habari ya ndoto tu za kawaida. Nataka kuongea jambo lenye nguvu na msingi mkubwa wa kuyabeba maisha yetu kwenda ng'ambo ya pili. Labda swali la kwanza tujiulize, ndoto ni nini? Ndoto ni nini? Tunapotaka kuongea habari ya the power of the dream, nguvu ya ndoto, lazima tujiulize kwanza, ndoto ni nini? Ndoto ni wazo. Ndoto ni wazo la Mungu ambalo humjia mtu katika mfumo wa picha. The dream, it is a God's idea which comes through a picture. Ni wazo ambalo linakuja kwa mtu katika mfumo wa picha. Ndoto ni wazo la Mungu. It's a God's idea. It's a God's idea. Ni wazo ambalo linakuja katika mfumo wa picha. Linaweza likaja katika mfumo wa picha kwa staili mbalimbali. Kwa mfano, tunaposoma hii mistari katika kitabu cha Mwanzo 37, tunaona Yusufu anapata njozi wakati amelala. Yusufu anapata njozi wakati amelala. Na hii njozi haikuwa tu njozi from nowhere. No, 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 no. Ilikuwa ni njozi ambayo Yusufu anaipata kutoka kwa Mungu. Haikuwa tu njozi kama njozi, lakini Mungu alikuwa anaachilia idea ambayo alikuwa ameiplani kwa miaka mingi, ambayo itabebwa na mtu anaitwa Yusufu. Ukiona, unaona ile njozi inakuja, lakini ni njozi ambayo imebeba idea. Ni njozi ambayo imebeba kitu ambacho Yusufu anapaswa kutembea nacho. Ni njozi ambayo imebeba heshima ya Yusufu kule ndani. Ukitazama ile njozi, unaona ni njozi ambayo imebeba viwango vya juu vya fedha. Ni njozi ambayo ilikuwa imebeba watu. Ni njozi ambayo nyuma yake ilikuwa imebeba future ya watu. Ni njozi ambayo nyuma yake ilikuwa imebeba hatima ya nchi ya Misri na watu walioko nje ya Misri. Kumbuka nimeanza kusema ya kwamba a dream is a God's idea. Ndoto ni wazo la Mungu. Na Mungu anapotaka kukupa kitu akupi, Mungu anapotaka kukupa kitu akupi vile tunafikiri. Mungu anaachilia idea, Mungu anaachilia wazo, anaachilia a powerful idea. Kwa hiyo unaona hii ilikuwa ni ndoto ambayo ni njozi ambayo ilimjia Yusufu. Na katika ile njozi tunamuona Yusufu akagundua kwamba kuna idea ndani ya ile njozi. Ile idea iliyokuwa ndani ya njozi, Yusufu hakuona ubaya kushirikisha ile idea ambayo alikuwa anaiona ndani ya ndoto. Yusufu akaenda akawashirikisha baba yake na ndugu zake na mama yake. Sikiliza, unaona baba yake na Yusufu anaifunua idea iliyokuwa kwenye kile ambacho Yusufu alikuwa anakisema kama njozi. Baba yake na Yusufu, ule mstari wa 11 katika Mwanzo 37, baba yake anamwambia, ina maana mimi na mama yako na ndugu zako kuna siku tutakuja kukusujudia wewe. Haleluya! Yaani kabla Yusufu hajaelezea ile ndoto imekaaje, baba yake akawa amegundua ya kwamba sio ndoto ya kawaida, ni a powerful idea ambayo ndani yake imebeba heshima na kuabudiwa, heshima na kuinuliwa. Baba yake anamwambia, Ina maana wewe kuna siku utakuja kwa mtu mkubwa. Ina maana sisi tutakuja kunyenyekea kwako. Nisikilize, ninaongea habari ya the power of the dream. Naongea habari ya nguvu iliyoko ndani ya ndoto. Sikiliza. Ninapoongea habari ya ndoto, Yusufu alipokea wazo kutoka kwenye njozi. Lile wazo kutoka kwenye njozi akalipenda na akasikia ya kwamba ndicho kitu ambacho ameitwa kufanya. Alipomweleza baba yake na ndugu zake, lile wazo alipoliweka ndani ya moyo wake Yusufu, lile wazo alipolikubali, alipotamani kuona kile ambacho amekiona, alipotamani kuona kinatokea, sikiliza, pale ndipo ikawa ndoto ya Yusufu. Martin Luther King miaka michache huko nyuma aliwahi kuwa na ndoto kwa ajili ya Amerika, na ndio unasikia anasema I have a dream. Sikilize, napoongea habari ya dream, napoongea habari ya ndoto, siongee habari ya kulala na kuota tu vitu ambavyo havina mbele wala havina nyuma. Ndoto inaweza ikaja kupitia njozi, ukagundua kwamba Mungu anaongea habari ya ndoto ambayo umebeba au kusudi ambalo umepewa kupita nalo. Ndoto inaweza ikaja, unaweza ukapata ndoto yako kupitia unavyonisikiliza saa hizi, unaweza ukajikuta unaanza kutambua, okay, kumbe mimi nimepewa kubeba, nimepewa kupita na jambo fulani. Ndoto unaweza ukaitambua ndoto yako ukiwa unaangalia mtu mwingine nini anafanya, unakuja kushangaa kuna kitu cha kwako kutoka ndani kinaanza kufumuka. Na unaona huyu jamaa Yusufu, ile ndoto alipoiota, aliota mara ya kwanza, akaota mara ya pili. Nitakwambia baadaye ukitaka kujua kwamba wazo lako ni ndoto. Unajuaje sasa kama wazo ulilo nalo ni ndoto? Lakini kabla sijaenda huko mbele, nataka niongee habari ya dream, nataka kuongea habari ya ndoto. Nataka tuitazame ndoto ya kwanza duniani. Yaani ni nani alikuwa kwanza kuota ndoto duniani? Nadhani kila mtu anajua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa kwanza, kuanzia ule mstari wa 26, umeshaelewa nataka kuzungumza nini. Biblia inasema Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili wakatawale vitu vyote vinavyotembea angani, baharini na nchi kavu. Akaongea na habari nyingi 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 hapo. Sikiliza. Unaona Mungu anayo idea. Unaona Mungu anayo idea, na ile idea ambayo Mungu anayo, unaona Mungu anamshirikisha hiyo idea, Mungu anamshirikisha